Mwisho kwa ndugu yangu Shehe Kadogo, huu ni muhadhiri aka watu wa tisa, ni mtu wa tisa. Kadogo ni muhadhiri. Napozungumza watu wa tisa, wanaonielewa ni wachache sana na sitaki wengi wanielewe. Ukishamuelewa mtu wa tisa anapotafuta chakula hata nyingine ni mtihani wa hali ya juu. Lakini ninachomshangaa yeye, kwa mimi nazungumza kwa kuwa mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, najua sheria kiasi chake. Maana unaambiwa usiifate swala isipokuwa mpaka ujue taratibu za ibada, swala yani ujue misingi. Na nimekuwa nikifanya kazi kwenye taasisi za kiimani kwa muda mrefu, nikianzia Morogoro, inafahamika taasisi kubwa, mpaka Dar es Salaam, mpaka ya Sudani mimi nimefanya taasisi za kiimani. Kwa hiyo nampongeza sana Shehe Mohamed Idi kwa kumchambua huyu kwanza Kadogo. Kadogo kwa status aliyokuwa nayo anazidi kujivuruga. Siasa na imani za dini. Kadogo ukweli wake unaujua. Hii inakupa ujumbe kwa sababu huenda wewe mimi unifahamu, ila mimi wewe nakufahamu. Sikujui isipokuwa nakufahamu. Unapaswa utafakari maneno yako na ujiangalie wapi ulipo na wapi unakwenda. Sizungumzi wewe ni mnafiki, hapana, napinga hilo jambo. Ila unachokiunga mkono hukijui. Waulize wenzako waliotoka. Weka Sheikh Kadogo. Unachokiunga mkono hukijui, waulize wenzako ndio watakupa jibu. Mimi nasema wazi, muulize Kadogo. Pasi kuingia kichwa kichwa, unapaswa ukae chini. Mimi nazungumza hiki chama ni chama cha ukanda. Wao wanaita ubaguzi? Wao wanaita ubaguzi. Chunguza hicho chama sasa utaelewa. Ingia kichwa kichwa. Nani yuko wapi huyu nani huyu nani? Kambaya yuko wapi? Kambaya sasa alikuja hapo, yuko wapi? Sumaya yuko wapi? Lowassa yuko wapi? Kadogo, tafakari ndugu yangu. Lowassa yuko wapi? Sumaya yuko wapi? Kambaya yuko wapi? Sasa alikuwa kwenye chama hicho, wote wamehama. Kulikuwa na kitu kinaitwa Ukawa. Why? Kwa nini ulivunjika Ukawa? Wewe ingia kichwa kichwa tu. Baadaye utashindwa mtu wa kushikia. Na umefika hapo ukasifia kamanda, kamanda. Sharti umsifie. Usipomsifia imekula kwako. Eti kamanda, kamanda. Ndugu yangu Kadogo, nakushauri ni bora uache siasa kuliko kuingia Chadema. Ni bora uache siasa kuliko kuingia Chadema. Ile nakwambia uwazi. Unakwenda kwa status ya kuvaa kanzu na lafudhi za kiimani ukizitoa. Ukitoka hapo unakata mauno, mziki unachezwa. Tafadhali Kadogo. Sitaki kuingia kwenye mambo ya kiimani zaidi, hapana. Ni mara mia ungerudi kwa jamaa zako wa CUF. Ukienda ukaomba kama unaipenda siasa, mara mia ukienda ACT. Hapo Watanzania, aminini maneno yangu, Kadogo hapo hadumu, hafiki hata miaka mitatu. Na uambieni uwazi kabisa. Kadogo anachokitafuta tunakijua. Ile nafasi alikuwa nani? Jiulize alikuwa nani kabla yako hapo. Kwa hiyo nafasi ulikuwepo wewe, alikuwepo nani kabla yako? Hapa tutoka nani? Hapa ni hoja tu. Ye kama anaweza kai kwenye media na vyombo vya habari anijibu. Mimi nitamjibu kupitia hizi video zangu ambazo nazozipeka, nalipia airtime. Ushanifahamu? Kwa na mimi nakuuliza Kadogo, kama una muda wa kulipia airtime nayo kwenye chombo chochote cha manenda, ila nakwambia uwazi Kadogo, hapo ufui dafu na hutopata mafanikio uliyoyalenga kwenye siasa. Ni mara mia uende kwenye chama cha Rungwe, mara mia uende kwenye chama chochote kingine, ila ulichokilenga hapo umefeli. Salum Mwalimu ipaswa mtu ambaye anaonekana sana kwenye vyombo vya habari akizungumza na watu, lakini yuko wapi? Kafanywaje?
Hana nguvu. Ni Mzanzibari. Hivi kama watu wanapinga Wazanzibari alafu wana Mzanzibari mule mule, wanategemea nini? Kwa sababu wanampinga rais, oh, kwa kuwa ni Mzanzibari, waziri wake Mzanzibari, sio nini Mzanzibari. Hivi Salum Mwalimu utakuja kupata uongozi kweli kwenye hiyo nini? Kwenye hiyo chama chako na wewe? Nageuka kwako Salum Mwalimu kwanza. Utakuja kupata uongozi hapo? Sahau kupata uongozi kwa sababu watu wanaonyesha chuki za live, alafu wakibanwa wanasema hapana, sisi tuzungumzie nini? Walikuwa na hoja gani kuzungumza waziri Mzanzibari, rais Mzanzibari? Walikuwa na hoja gani ya msingi? Hatusiligewe taifa kwa mifumo hiyo. Basi kwa minajili hiyo, Salum Mwalimu haupaswi kukaa Chadema. Salum Mwalimu unapaswa uondoke Chadema. Na Kadogo hupaswi kukaa Chadema. Inabidi uondoke Chadema. Kadogo rudi Kafu, Salum Mwalimu rudi CCM. CCM inataka watu wenye kujielewa na wenye kujitambua. Na imani Salum Mwalimu unachokifanya, unafahamu nini unafanya. Ila jiulize, umepewa pawa gani mpaka hivi sasa? Una uongozi sawa upande fulani, lakini je, uongozi uliokuwa nao na wewe ulivyo ni vitu ambavyo vinafanana? Kwa kuwa wewe ni Mzanzibari na hao wanawapinga Wazanzibari, najiuliza watakupa cheo? Watakupa nafasi kubwa? Hicho cheo ulichonacho kwa sababu hakuna budi, kwa sababu wewe ni Mzanzibari kweli. Kwa hiyo Salum Mwalimu, unachokusihi ndugu yangu, mimi unijui, lakini mimi nakufahamu kama ndugu yangu. Hata ndugu zako wengine ni watu wangu wa karibu sana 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 kuliko unavyofahamu wewe. Ninachokusihi Salum Mwalimu, kwa kumalizia maneno yangu Salum Mwalimu, ninakuomba kwa heshima na taadhima, jiuzuru Chadema mwenyewe kabla hawajakudhalilisha. Kama wanamdhalilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama walimdhalilisha Zitto Kabwe, watashindwa kukudhalilisha na wewe? Hiki ni chama cha ukanda, si wanataka ubaguzi wao? Sisi hatutaki ubaguzi. Ile hicho chama ni cha ukanda. Chama ambacho sio cha ukanda ni chama kimoja tu au vyama vingine hivi. CCM sio cha ukanda. Ni cha Zitto Kabwe ACT sio cha ukanda. Ukienda Kafu sio cha ukanda. Ushanifahamu? Ni vyama ambavyo vinadili kila kona. Lakini chama hicho mimi nakuaminisha ni chama cha ukanda. Na kama chama cha ukanda, Salum Mwalimu na Kadogo, hapa mmefua dafu. Hapo mnatengenezea wenzenu mifumo ni namna gani jinsi ya kuishi. Salum Mwalimu, unaojua ukweli kwama kwenye chama ni ushujaa. Mbona watu walikuwa wanahama na kuja kipindi cha JPM? Kwani wewe unashindwa kuhama nini Salum Mwalimu? Huu ujumbe ni wa kwako. Ninaomba kama kuna uwezekano hama chama, rudi ACT, rudi CCM, ulete mchango wako uweze kufanyiwa kazi. Kwa sababu huko mnapewa ofa za michango, kutoa michango ila mtaki. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuuliza, ikitokea umepata nafasi ya kuteuliwa kwenye serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza kwenda kufanya kazi? Mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Nikamuuliza kwa nini? Wewe unasema una ajenda zako. Si uende ukazitekeleze hizo ajenda zako. Nikienda pale kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi nitafuata ilani. Nikamwambia sawa, utafuata ilani. Lakini si ndio moja kujitengenezea njia na wewe mwaka ijayo kuhakikisha chama chako kinaingia kwenye madaraka. Kwa hiyo Salum Mwalimu na Kadogo nimewapa ujumbe wangu mimi Bwana Ahmed Kombo, ninachowaambia hao watu ubaguzi ni asili yake huyo Tundu Lissu. Tundu Lissu tu. Nashangaa watu wa Singida wengine ni watu pisi kabisa. Kina Nyalandu tulikuwa tunafahamu, tunafanya nao kazi, ya kwa walikuwa tunafahamu kitu tunafanya, tulikuwa tunafanya nao kazi, ni watu ambao wana tabu, Yaani watu umimi unatoka wapi? Wewe ni nani ni nani? Wewe utakuwa nani katika jamii nani? Hakuna mtu mbaya duniani anayemshusha thamani mwenzake. Akimshusha thamani mtu mmoja, watu zaidi ya maelfu watakushusha thamani. Kwanza si rais wa nchi. Hana nyadhifa, Tundu Lissu huyo, hana nyadhifa yoyote katika taifa hili. Hata ujumbe wa serikali za mitaa sasa hivi si mjumbe wa serikali za mitaa. Hana mamlaka, hana nguvu, hana chochote cha kuweza kukikweza kama kuitengenezea mifumo serikali. Alishapewa ofa akaikataa.
Toa maoni kuhusu bandari, kakataa, anazidi kutukana. Hiyo ndio siasa. Ndio maana akishatukana, akiona hali imeshakuwa mbaya, anapanda ndege anasafiri. Anatukana, akiona hali imezidi, anapanda ndege anasafiri. Wote ndio kawaida, yeye na Mbowe ndio kawaida yao sasa hivi. Kama mmesoma hichi kitu. Tufanyeni siasa yenye tija, tufanyeni siasa yenye kuleta malengo, tuacheni siasa ya ubaguzi, tuacheni siasa ya kutiana chuki. Watanzania msifikiri tu wamekaa tu kimya. Ndio maana fuatilia comment za baadhi ya fuatilia tu asilimia kubwa ya comment nyingi zimeanza kuwageukia Chadema. Nimemgeukia Lissu, nimemgeukia Mbowe. Wanalaumiwa vikali kwa sababu ya maneno yao, wanataka kuligawa taifa. Msiwape nafasi watu wa kusema. Mimi naomba niishie hapo.